الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Waheshimiwa meza kuu, wenyeji wetu, lakini hususan CEO wetu wa taasisi yetu kongwe ya Bilal Muslim Mission of Tanzania, Alhaj Hafidh Mansur, na viongozi wote wa Bilali wa mkoa wa Moshi na sehemu nyingine zote, lakini vile vile shekhe wetu wa mkoa wa Kilimanjaro, rafiki yetu mpendwa Shekhe Mlewa, na viongozi wengine wote walioko meza kuu. Naomba itifaki ambayo siitambui vizuri izingatiwe, lakini na wote mliohudhuria, akina baba, akina mama, uhayikum bitahiyati al-Islam al-mubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ni sifa ya kwamba yeye ni mwalimu. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, anawafundisha wao kitabu na hikma. Kwa hivyo moja ya sifa ya Mtume Muhammad alikuwa mwalimu. Innama bu'ithtu muallima. Na hakuna kazi nzuri na hakuna kazi kubwa na kazi ya muhimu mno kama kazi ya mwalimu. Na kwa kuwa nimepewa nafasi ya kumkaribisha shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, mimi nitumie dakika chache tu katika kuelekeza baadhi ya mafunzo muhimu ya mwalimu huyu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Funzo la kwanza na funzo muhimu, na yote ni muhimu mafunzo ya Mtume Muhammad, ni funzo lake la umoja. Qur'ani aliyoifundisha na ambayo tuko nayo mpaka leo, moja katika funzo lake muhimu ni funzo la umoja na mshikamano. Anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kamataneni nyote na kamba ya Mwenyezi Mungu, msiwe na sifa ya kufarikiana. Ni moja ya funzo muhimu mno linalohitajika leo katika madarisi zetu, ziwe madrasa za Waislamu, ziwe madrasa za wafuasi wa Ahlul Bait. Moja ya funzo muhimu ya kufunzwa vijana wetu na watoto wetu ni funzo la mshikamano, ni funzo la umoja. Na funzo hili Bilali Muslim Moshi imelifunza, imelitoa funzo hili. Hadhara hii tuliyosimama hapa, alhamdulillah, ni hadhara iliyojaza taasisi za wafuasi wa Ahlul Bait. Ni hadhara iliyojaa taasisi tofauti za Kishia. Hauza ya Al-Imamu Sadiq iko hapa, taasisi ya Sayyidu Shuhada iko hapa, taasisi yetu kongwe ya Bilali Muslim Mission iko hapa, jumuiya ya TIC iko hapa. Ni ishara ya kwamba mashia katika mkoa Wa Kilimanjaro, hususan ndugu zetu wa Bilal Muslim Mission, wametufunza kivitendo funzo la umoja ndani ya wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini darsa ya pili, napoiangalia meza kuu na nikiangalia madrasa na nikiangalia waliohudhuria, sio wafuasi wa Ahlul Bait peke yao, bali wapo ndani yake ndugu zetu Ahlus Sunnati wal Jamaa. Hongera Bilal Muslim Moshi, imewafunza Watanzania kwamba Ahlus Sunna na Mashia wanaweza kukaa meza moja, wanaweza kukaa kiti kimoja. Lakini kwa ninavyowajua Bilal Muslim Moshi, katika hadhara hii wapo wasiokuwa Waislamu, ishara ya kwamba wamelichukua funzo la Mtume Muhammad alipotufunza umoja wa kitaifa, aliposema maneno yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hubbul watan min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika iman. Na moja ya kuipenda nchi yako ni kuhakikisha Watanzania wote tuko kitu kimoja, Waislamu na madhehebu zetu, lakini na ndugu zetu ambao si Waislamu, Wakristo na mila nyingine tofauti. Ni darsa ya umoja iliyofunzwa ni ndugu zetu wa Bilali hapa mkoa wa Kilimanjaro. Innama bu'ithtu muallima, mtume ametumwa ni mwalimu. Moja ya darsa muhimu ni darsa ya umoja, na tumeisoma kivitendo. Lakini jambo la pili muhimu la kufunzwa katika jamii yetu ni funzo la kuvumiliana. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mafunzo yake makubwa, tusiyasahau haya maneno anaposema ya kwamba lakum dinukum waliyadini, mna dini yenu na mna dini yangu. Anaposema la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu katika kufuata dini nyingine, ni ishara ya kuvumiliana, kwa kuwa ni watu wenye fikra tofauti na mitazamo tofauti. Kuvumiliana ni kitu muhimu mno. Lakini funzo la mwisho na la tatu, pasi na kurefusha muda, baada ya mafunzo mawili ya Mtume Muhammad, somo la umoja, umoja wetu kama Waislamu, lakini umoja wetu wa kitaifa, lakini somo la pili somo la kuvumiliana, lakini somo la tatu ambalo amelifunza Mtume Muhammad, wamelifunza Ahlul Bait na sisi Mashia wafuasi wa Ahlul Bait, baada ya kila swala, moja ya mambo tunayoyafanya ni kuomba amani tunapomsalimia al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Moja ya dua tunayosoma ni al-aman, al-aman, al-aman min fitnati al-asri waz-zaman. Amani, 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 utulivu katika kipindi tulichokuwa nacho. Nikimalizia kipindi tulichokuwa nacho, tunakaribia uchaguzi, kuwachagua viongozi wetu. Tutakuwa kama Bilali hatujaitendea haki nchi yetu, kama hatukulitaja jambo la uchaguzi na kama hatukumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uchaguzi huu aupitishe salama salmini. Tumekuwa sisi katika nchi hii ni watu tunaojulikana, watu wa kuvumiliana, watu wa amani, watu wa upendo, mpaka tunajulikana kwamba ni kisiwa cha amani. Naomba tusome Suratul Fatiha, alafu tutasimama tusome dua ya al-Imamu al-Hujja. Malengo ya Fatiha hiyo ni zawadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, na zawadi kwa al-Imamu al-Hujja, na tawassul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza uchaguzi huu upite salama salmini, uwe ni uchaguzi wa kheri, uwe ni uchaguzi wa amani, na uchaguzi ukimalizika, Tanzania yetu irudi ni Tanzania ile ile ya umoja, Tanzania ile ile ya mshikamano, Tanzania ile ile ya maelewano, Tanzania ile ile ambayo haijui kubaguana Kwa dini zetu na kwa itikadi zetu. Lakini pia Fatiha hii na dua ya Imamul Hujja iwe ni sababu ya mama yetu mpendwa, mkuu wa nchi hii aliyekamata bendera ya amani, Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, Mungu amlinde kwa macho yake mawili ambayo hayalali. Al-Imamul Hujja amtangulie katika shughuli zake na harakati zake. Mwenyezi Mungu ampe afya na taufiki na amwekee mkono wa baraka na wale wote ambao wanamsaidia. Amalize shughuli zake, aingie kwenye uchaguzi akiwa na afya njema na taifa nalo likiwa na afya njema na salama njema. Naomba tusimame huku tunasoma Surat al-Mubarak al-Fatiha qabla as-salawat.
نبي